Your vocal performance na hata dance skills on stage ni moja kati ya silaha kubwa sana kwako, na of course unafanya vizuri sana. Sometimes wanajiuliza, do you get time to train au it's something ambayo ni inborn tu unakuwa nayo, those moves, the performance ambazo unazifanya and everything?
It's not inborn. It's actually very hard. I train for it. Nafanyaga mazoezi dance moves na vile vile vocals, kwa sababu kuweza kuimba na kucheza at the same time, unajua ile pumzi inatakiwa uigawe mara mbili, hiyo hiyo moja kuweza kucheza na kuimba ili uweze kubalance. Tofauti na hapo, ukishindwa kufanya mazoezi ambayo yanatosheleza kukusaidia kugawa proportionally, utajikuta unahema sana, unacheza sana lakini unahema sana kwenye kuimba, unashindwa kuimba, au unaimba sana lakini kucheza unashindwa. Kwa hiyo ni hiyo, I train for that to find the balance, unaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho sio rahisi kama unavyoona, kwa sababu kama ingekuwa rahisi ungeona wasanii wengi wanafanya, lakini it's really not easy.
Oh yeah.
Yeah.
Hongera sana. Challenge bana, mimi nimeiona.
And in heels. You need to,
Okay. Yeah, umevaa heels, then you do all that.
it's a lot kwa sababu hapa kuna uma sana ukiwa unacheza, unacheza unaimba alafu it's crazy.
Yeah. Okay. It's crazy. Yeah.
Yo, naomba tuheshimiwe wanawake kwa kuvaa viatu ambavyo vimekaa hivi kwa sababu
Na bado una perform kwenye stage kubwa.
exactly, alafu kwa energy kama ile. Kwa hiyo lakini if you train for it, it's possible.
It's possible, yeah?
Yeah, but it's not easy.
Oh yeah. Nimeona interesting challenge video umeenda kuifanya ya wewe uogopi. Jua kali mtaani linawaka alafu furushi liko nyuma like wow, wow and stuff. That idea ni wewe mwenyewe ulikuja nayo, and nimeona watu wengi pia wamecomment, imeenda kuna namna ambavyo watu wameipokea, kwa sababu kwanza pia wengine ni kama hawakuona labda Phina angeweza kufanya kitu kaa ile pale. Yeah.
So idea actually, mimi sijaja na hiyo idea. I'm not the original person wa hiyo idea. Idea imetoka kwa Neema Kidoti, ndo yule ambaye nimefanya naye kwa sababu tulikuwa wawili. Lakini if you know me, you also know kwamba I go extra on my promotion kwenye nyimbo zangu.
Yeah. Yeah.
So napenda kufanya vitu tofauti tofauti ambavyo unajua zinaweza yani ile ukiwa yani kikustrike kwamba amefanya hivi, hii nyimbo gani? Hapo tayari mimi I'm winning kwa sababu wewe unaenda kusikiliza nyimbo yangu and I'm getting your views na vitu kama hivyo.
Sha grab attention.
Kwa hiyo nafikiri shout out kwa Neema Kidoti kwa hiyo idea, lakini pia nimepokea comments nyingi sana kwenye comment section. Nimeona watu wanakuwa wanauliza, oh, unajishusha thamani kwenda kwenye streets na kufanya hivyo.
Yeah. Na nilikuwa nakuja hapo ya mtaani. Yeah.
So I would like to make this clear ni kwamba unajua sisi wasanii pia, ukiachana na kuwa wasanii kwamba we have brands to protect na nini, once in a while I don't think people see me, watu wananiona sana kwenye maeneo tofauti tofauti, hawanioni. Lakini I do not sichukuli vibaya kuingia street once in a while kuconnect na watu wangu au kukutana na watu wangu ambao wanani support. Pengine hata labda shows ninazofanya labda ni show ni chache na nini, hawana nafasi au hawana the finances kuja kulipia kuniangalia. Nikiweza kupata nafasi once in a while nikawafikia kwenye sehemu ambazo jua ni kali, wanafanya kazi, for me it's more than just a promotion. Kwa hiyo kwangu mimi it translates more kama kuconnect pia na mashabiki zangu ambao wako maeneo ambayo pengine wasingeweza kuja hata kwenye show yangu kulipia kuweza kuniona. Kwa hiyo kwangu mimi fame as well au kuwa celebrity doesn't really just mean kwamba unajua brand tu na nini na nini, lakini how I connect with my people, that really matters to me.
Oh yeah.
Kwa hiyo yani mimi sijawahi kabisa, hata siku nyingine unakuta I have a car na nini, unaweza kukuta siku moja tu nimeamua nipande daladala.
Okay.
Yeah, nipande daladala.
Unajichanganya.
Yeah, I mean it's nice, isn't it? Mimi mwenyewe I would love to see mtu ambaye labda namkubali na nini, siku moja tu labda nikutane naye hata randomly.
I don't know where to.
Yeah, hata kama sina hela ya kulipia kwenye show yake au sina muda au na nini, nikikutana naye hata bahati mbaya somewhere, I will feel, yani I'll feel so happy, unaelewa? Kwa hiyo kwangu mimi watu Yeah, it's very important to me.
Unahitaji moment kama hizo. Oh, yeah.
Yani watu ambao hawaelewi ni waeleweshe what being famous and being a celebrity means to me.
Okay.
Yeah.
Unyama sana. Moja kati ya hiyo hiyo nitakurudisha nyuma kidogo kwamba ile clip yako ya kuonesha ile like furushi lile limejaa, lakini hata tukirudi nyuma kwenye picha zako kuna namna ambavyo pia comment umezizungumza hapa. Sometimes watu wanaweza kaja wakawa na kuzingua mtandaoni out of nowhere tu. Kuna time ilifika watu walikuwa wanaiongelea sana shape yako, na wengine wakawa wanasema Phina anaweka vigodoro and stuff like that, especially kwenye muonekano na hata pia tumbo lako. Na kuna siku ni kama ukachoka, ukaamua kidogo kuwatolea uvivu, kuandika kiwaraka pale na nini.
Kuwatolea uvivu.
Ni vitu ambavyo vinakata.
Sometimes, lakini yani inakata kwa on the surface, kwa sababu kwangu mimi it doesn't really affect me ndani, but ile on the surface, kwa sababu tu maneno ni mengi na nini, inakuwa ni kero, kwa sababu at the end of the day mi najua sijawahi kuvaa kigodoro wala sijawahi sijui all the things ambazo wananili na watu kwenye mtandao wengine wakishaweka kibando chake cha jero hapo ndo anaanza kukuchamba kuchambe mpaka akuchambe tena.
Yeah. It's crazy.
Lakini unajua you cannot really blame them sana, kwa sababu unajua stress ni nyingi, jua kali. Kwa hiyo naye akiona hapo, kuna watu wengine wanakuchamba sio kama eti ni wanakuchukia na nini, lakini basi wanataka mwingine umjibu, kwa anakuchokonoa ili akikushika umjibu.
Yes.
Sasa mwingine anaweza kaandika comment very nasty, alafu kamjibu pale, afu ana, "Oh dada, asante sana kwa kunijibu jamani, sikutegemea." He, kwani did you have to do that? Mpaka ni Anyway, so zile comments kwangu mimi, they don't affect me ndani kwangu, sababu mimi I don't know, mimi honestly mi najikubali jinsi Mungu alivyoniumba.
Mpaka ni wanakujaribu personally. Yeah.
I don't think he could have done a better job than this, kwa sababu this is ultimate gorgeousness.
Yeah. That's who you are.
This is who I am and I love myself and I don't really feel affected na hayo maneno, na nisema tu waga yanachosha akiwa mengi, alafu unajua kwamba it's not true, unajua.
Yeah. Back to, yeah.
Kwa hiyo you have to address it. I mean, I have to address it once in a while kwamba yo, vigodoro ndo nini? Mi sivai vigodoro.
Yeah.
Yeah, this is my real rectangular shaped bam bam. It's okay. I love it.
Oh yeah.
Yeah, if I love it, then you know, you don't have to love it.
Unyama. Oh yeah.
Wewe mtu mwingine wa nje, as long as mi niliopewa nimeridhika nayo,
If you don't love it, pita kushoto.
forget about it. Yeah.
Unahisi I don't think kama your fans can do that, but do you think au ni haters? Au sometimes your fans turn kuwa na wenyewe wanakuwa a little bit haters?
Oh, sometimes your biggest fans are your haters. Yani hao ndo kila kitu utakacho post wako na wewe ndo.
Au ndo shida?
Si unajua hiyo kwamba sometimes your biggest fans ndo your haters.
Wanakudrive. Wanakudrive.
Yani wale ambao, ah, huyu naye, huyu naye. Sasa kila siku imagine hiyo energy yuko hapo na wewe, huyu naye.
Iko na wewe.
So si anakukubali tu ndani. Sasa kwa nini asiwe sehemu nyingine anafanya vitu vingi, lakini kila akiweka bando yuko na wewe, huyu naye, we naye, sijui nini, yani hivyo.
Yuko na wewe.
But then again, yeah, so I also recognize kwamba sometimes fans wako wakubwa ni your biggest haters.
It's too much.
Na it's not necessarily a bad thing.
Kwa sababu hata Machi 25 pia uliposti picha kama umegeuka nyuma hivi, alafu ukaandika la ukweli sio bandia. Pia nadhani na yenyewe ndio ilikuwa inapiga.
Hiyo ni lyrics jamani, kwenye Manu.
Ndio, lakini pia I know, lakini pia kwa ile picha the way ambavyo ulikuwa umekaa na ile umegeuka, ukawa unaambia kwamba hii ya ukweli sio bandia.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kwa sababu ni kweli. Mi sijui vigodoro kwanza. Sijai hata kwani vinafananaje, unavijua?
Mimi sijui.
Sijai hata kuviona. Sijai kuviona.
Mimi naanzaje kuvijua vya wadada hivi?
Oh, sijai kuviona na anyways, mi hata sivijui.
Watatuambia.
No.
Anyways, kama ambavyo umesema sometimes hao mashabiki ndo wanaweza wakaja wakakusupport, lakini pia sometimes wanakuja baadaye wanakugeuka na wenyewe wanaanza kukushambulia.
Ndo watu wako hao.
Na ambacho mimi nimekipenda hapa ni kwamba wewe ni mtu ambaye level yako ya kuweza kuhandle vitu ni kubwa, though unasema inakuaffect nje zaidi. Kwa hiyo ndani ya affect creativity yako, kazi zako, your well-being.
Yeah. No. It doesn't really affect me at all.
Oh yeah.
Yani kwamba mimi niseme ni mtu fulani ambaye it's very hard to get through me. Yani kwamba eti useme kitu eti ndo nikichukulia kwamba eti ndo kiniumize, eti ndo hicho ndo it's me. Kwa sababu this is what I know ni kwamba yani An action, huwezi kuzuia action.
Kikushape.
Yani siku zote somebody's gonna poke you.
Yeah.
Kuna vitu vitanili. Reaction yako ndo unaweza uka control. Yani reaction yako ndo what matters.
Is everything.
Na mimi I don't even choose to react kwenye hivyo vitu kabisa, kwa sababu they don't really affect me from the inside. Kwa sababu ndani kwangu mi naamini kwamba I am beautiful, I am gorgeous, I am amazing, I have a beautiful voice, I am very beautiful.
Yeah.
Yani we mpaka uje ukate hapo, cut through that. Who are you? No, not really.
Kuna mstari tayari ushauchora.
Yeah, yani kuna foundation fulani ambayo tayari niko nayo. It's not easy kuangusha nyumba ambayo imeshajengwa muda mrefu sana.
Oh yeah.
Yeah.
Unyama ni mwingi. Hivi ulishawahi kwenda kupima virusi vya ukimwi?
Mimi? Yeah.
Oh yeah. Na unachukuliaje hiyo experience?
Kiriba tumbo vipi hapo? But then again, siku zote ukiwa unasubiria majibu, hapo ndo penyewe.
Ndio inakuwa issue.
Yeah, yeah, lazima kijasho kikutoke.
Kunakuwa kuna kijasho fulani hivi. Hiyo mara nyingi watu wengi wanakuwa nayo.
Hata kama unajua kama hapa nilicheza salama, lakini bado yani kwenye kusubiri majibu hapo, lazima uchanganyikiwe changanyikiwe kidogo, lakini yeah, it's at the end of the day tuna pop champagne kwa sababu tuko salama.
Au vipi? Kuna kijoto fulani kinakuwepo, eh? Oh yeah. Na unafanya hiyo kila baada ya mara kwa mara, kila baada ya muda au?
Yeah. Not mara kwa mara, lakini baada ya muda fulani kuna interval ya muda ambao nakuaga nayo nafanya.
Oh yeah.
Yeah.
Unatamani kupata mtoto?
Inshallah, yes.
Oh yeah.
Yeah.
Unyama ni mwingi sana. Vitu vya J.
Yeah. Eh?
Oh yeah.
Naomba nivae miwani.
Mambo ni mengi sana.
Unanichanganya, unanichanganya je.
Ukisikia unawaka. Hivi umemsave nani Jay Melody?
Kuhusu nini? Sasa kwani wewe umemsevuaje? Wewe mwenyewe si una namba yake.
Mimi nimemsave J tu, si mwanangu.
Na mimi nimemsave hivyo hivyo.
Hujamwekea na kiemoji.
Cha nini? Ngoja niangalie.
Hebu angalia vizuri. Kuna kiemoji.
Simu yangu imezima.
Okay. Kuna charger hapa.
Hatuna muda, hatuna muda.
Tuna muda.
Nimemsave tu vizuri kwa sababu he's a sweet man, so I saved him sweetly.
Sweet man. Sweetie. Allah.
Ah, hayo maneno yako. Sio yangu.
So umesema mwenyewe ni sweet man. Unahisi kwamba labda siku moja unaweza ukapata labda scene kwenye movie hivi nini, ukatamani kuigiza?
Yeah, inshallah, kwa sababu actually kuigiza mara ya kwanza mi nimeigiza kwenye Sisi ni Wale. Sijawahi kuigiza. Kwanza nilikuwa na wasiwasi sana kwa sababu hata director aliniambia kwamba wewe ndio unatakiwa uplay the main part kwenye hii na nini.
The video.
I was like, wewe una watu wengi, kwa nini usitafute watu ambao wameshazoea? Yani wafanye hii na nini? Akaniambia no, wewe unaweza. Sijawahi mimi kuigiza jamani. But then I had to just feel the song kwa sababu mimi ndo maandishi yale yananihusu mimi na ni kwa hiyo I just had, ilibidi nivae ile character, niweke my head in the game, alafu I just did my best, lakini nimepokea comments nyingi sana na makofi mengi sana kwamba nimefanya vizuri na nimedeliver ujumbe vile inavyostahili.
Oh yeah.
Kwa hiyo obviously ningetamani sana kupursue career pia ya pembeni, lakini my main career ni muziki, but then kuigiza pia kama Tiwa, stuff like that.
Acting. Yep.
Yeah.
Unyama sana. So talking about We Uogopi, any message that you have kwa mafans wako, lakini pia you are stetereki a message kwa vijana ambao wako mtaani, wana ndoto, wanaamini inabidi wacheze salama, wazingatie afya ili na wao wasije wakatetereka wakaja kuto kufikia ndoto zao.
Ah, vijana wa play safe.
Yeah.
Afya ndo kitu ambacho huwezi kukinunua kwa gharama yoyote ile, na ukipoteza ni mtaji, na ukipoteza ndo imeondoka hivyo.
At all, ndo mtaji wa kwanza.
Lakini kwao tujitunze, tujijali, tujipende. Lakini pia kwenye ndoto zetu, wakati tunapambania ndoto zetu, ujue inawezekana, it's possible, lakini lazima tuwe patient. Unajua kuna watu wengine wanatamani kitu fulani, lakini anataka kitokee hapo hapo. It doesn't work like that.
Uvumilivu.
You have to be, lazima uwe mvumilivu, lazima umuombe Mungu pia akufungulie, kwa sababu unajua yeye ndo anajua wakati wako.
Yeah.
Yani wakati wako ukifika, mambo yako yananyoka tu. Kwa hiyo just keep believing in your dreams, lakini pia msilale.
That's so powerful.
Yani unajua dreams unakuwa unaota wakati umelala, wake up and chase them.
No? Haziwezi kutokea tukiwa umelala. Don't keep sleeping.
Yeah, yani usitamani.
Usiendelee tu kutamani, fanya.
Mara nyingi watu wengi wana wish lakini they don't go for it.
Fanya hata kama ni kidogo kidogo, ni hivyo kidogo kidogo utafika.
Oh yeah?
Fanya. Yeah, but you just have to start.
Unyama sana.
Yeah.
Phina fans out there.
My fans out there, I love you guys. Nawashukuru sana kwa support kwa sababu 3 years in wamenionyesha mapenzi makubwa sana. Wamenishika mkono, miguu, kichwa, kila kitu, yani wamenibeba.
Oh yeah.
Hata ambako nilikuwa napitia ups and downs bado wamenivumilia na wameendelea kunisupport. Kwa hiyo nawashukuru sana na wasichoke hata ninavyoendelea kuwajazia projects after projects, msichoke kunisupport.
Waende na hiyo vibe.
Yeah, endeleeni kunisupport kwa sababu kama ni kazi ni nzuri, ni nzuri tu na ninatoa kwa ajili yenu.
Yeah.
Kwa msiache kusupport Wewe Huogopi, video yake inapatikana katika YouTube channel yangu pamoja na project zingine zote kama Manu, Sisi ni Wale.
Yep.
Zote hizo zinapatikana katika YouTube channel yangu kama Phina TZ, na kwenye mitandao, kwenye digital platform zote unaweza ukaenda uka stream audios zangu za nyimbo zangu. Lakini tofauti na hapo unaweza ukanifollow kwenye social media. Mpunguze tu michambo ndugu zangu. Michambo imezidi.
Maneno yasiwe mengi.
Jamani.
Kivumbi.
Kwa hiyo slowly slowly mimi pia nina moyo.
Oh yeah. Was could disappoint.
Lakini anyways, yeah, I would love to see them there. And aside from that nawapenda tu.
Unyama sana.
Yeah.
Congratulations, keep doing what you do. Na of course God bless you.
Thank you.
Endelea kufanya kile ambacho unaamini unapenda. Love ni kubwa, support ni kubwa. So let's hope for the best, right?
Inshallah.
Imekuwa moment nzuri sana kupiga story na wewe hapa.
Thank you.
Wewe uogopi ndo ili hapa, acha liendelee kuchanika kaka. So next time kukiwa kuna another project, tutakutana tena hapa hapa na mastori yatakuwa more, right?
Hauogopi itakuwa karibu sana, maana inaweza kaa baada ya wiki 2.
Oh yeah? Just in 2 weeks. Mimi nadhani let's go with that energy.
No, I'm not saying that.
Mimi sina noma. Yeah, let's go with that.
Okay. You can roll with it.
Yo guys, imekuwa unyama sana, imekuwa poa sana kupiga story na Phina live right here. Thanks kwa love yako kwa kutazama interview hii hapa, lakini pia usisahau kusubscribe hapo chini, gonga alama ya like, drop your comment. Lakini kama kijana, cheza salama, zingatia afya yako, pima virusi vya ukimwi kujua status yako ili uweke malengo yako na uweze kuyafikia. Sema sitetereki, kataa kila kitu ambacho kinataka kukupeleka kwenye hatari. Cheza salama, right? Unyama sana, signing out, LilOmmy the MVP, half man half amazing, the king of interviews, TZ Most Wanted. You already know. Until next time, holla at your boy. Done deal. The Lil.